Adhabu yake inakuja haraka sana. Wa innahu laghafurur rahim, naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa msamaha na ni mwingi wa kuhurumia. Kwa hivyo kwa hali ulionayo alokuumba kwayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni majaribio tayari kakupa, isikupelekee hali yako iwe sababu ya wewe kufanya makosa kwa madai kwamba hali yangu ni hivi, kwa sababu kuadhibu kwake Allah anapoamua kuadhibu, adhabu yake inakuja haraka mno pasina kusubiria. Lakini pia kwa wenye kutaka msamaha, Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa huruma. Kama alivyotupa uwezo na kutunyima uwezo kwa njia ya kutujaribu, pia katupa uwezo na kututofautisha kwenye uwezo ili tuweze kusaidiana na ulimwengu na maisha yaendelee. Kwa sababu watu wote wakiwa kwenye hali moja, maisha yatakuwa mazito, haitawezekana. Kama watu wote wataishi ni matajiri, ulimwengu utaisha siku hiyo hiyo. Na watu wote wakiwa waduni kabisa, hali yao ni ya chini, siku hiyo hiyo maisha yatashindikana. Lakini Allah anapowainua hawa na wengine wakawa chini na hawa wakawa juu zaidi, lengo anataka Allah pawepo kusaidizana, mahitaji yapatikane kwa kila mmoja, hali ya maisha iendelee. Aya akaeleza katika suratu Zukhruf aya 32. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ahum yaksimuna rahmata rabbik, je, ni wao ndiye wanaegawa rehema ya Mola wako, wakampa wamtakae na wakamnyima wamtakae? Kwa sababu kuna baadhi ya binadamu hawamtaki fulani kuwa na hali fulani na hawamtaki fulani kuwa na hali fulani. Kwa hivyo wao wanataka wanachokitaka wao na wasichokitaka hawakitaki. Allah akasema ni wao ndiye wanaegawa rehema ya Mola wako, mpaka wamtakie fulani na fulani wasimtakie. Ahum yaksimuna rahmata rabbik, ni wao ndiye wanaegawa rehema ya Mola wako? Jibu hapana. Hii ni sual au yani istifhamu inkari. Allah anawakebehi kwa sababu wanaweka nguvu zao kwa kile wasichokimiliki. Hawawezi kumiliki rehema ya Allah. Allah anagawa rehema zake anavyotaka, wapende wasipende. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, ni sisi, Allah anasema ni sisi Allah ndiye tumegawa maisha yao baina yao duniani. Allah ndiye amewagawia watu maisha yao duniani. Warafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat, na tukawatofautisha baadhi yao dhidi ya wengine kwa daraja mbalimbali. Huyu awe hapa na huyu awe hapa na huyu awe hapa na huyu awe juu. Watu wakatofautiana. Kwa nini? Liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya, ili wasaidizane kwenye maisha. Baadhi yao wawafanye wenzi wao kuwa wafanyakazi ili wanufaike kwa kazi zao, na wale wanufaike kwa kazi wanazofanya kwa malipo wanayopewa, maisha yaendelee. Na laiti hangefanya hivyo Allah, hangepatikana yoyote atahitaji kumhudumia mwingine, wala yoyote kutamani kitu kwa yoyote, na hivyo dunia ingeshindikana na watu wangeshindwa kuishi. Kwa hivyo sunna ya Allah, watu kutofautiana hali ni maisha yawezekane, tuendelee kuishi, tuendelee kuwepo sote na maisha yaendelee. Na laiti hilo kama haliwezekani, maisha ya duniani hayawezekani kamwe. Kwa hivyo Allah akawainulia daraja watu, liyatakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya, ili wa baadhi yao wasaidize wenzi wao kwa ule uwezo Allah amewapa, wawafanye wafanyakazi wao, na hawa Kwa nguvu walizopewa na ujuzi walionao, wawe wafanyakazi wawahudumie wale kwa ajira wataopewa. Lakini wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un, wasidanganyike hao waliopewa uwezo wa kuwatumikisha wengine, na hawa wenye kutumika kwa kupewa ujira wasidanganyike kwa ujira wanaopokea kwamba hiyo ndio kila kitu. Wote hao wakumbuke kuwa rehma ya Mola wako janna, ambaye atawalipa wote watapotoka duniani, ndiye bora kuliko vile wanavyovipigania kukusanya duniani. Wa rahmatu rabbik khairun mimma yajma'un, rehma ya Mola wako, maksudio hapo ni janna ambayo Allah atawalipa watu baada ya dunia. Wakumbuke kwamba ndiyo kheri kuliko vyote hivyo. Sawa uko tajiri, sawa uko mfanyakazi unalipwa kile unachopewa, elewa kwamba rehma ya Allah ya kujaliwa kuwa peponi ni bora kuliko vile ulivyovikusanya. Na wewe tajiri, kumbuka kwamba rehma ya Allah ya kuwekwa janna ni bora kuliko uwezo uliomiliki duniani. Kwa hivyo pigana katika kutafuta hiyo rehma ya Allah. Ndugu Waislamu, haya ni maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuonyesha dunia inavyokuwa na tunavyopasa kuwa kama walimwengu. Na tutapokuwa hivyo, sio sababu ya kwamba huyu maadama Allah amemweka hapa, huyo ndio bwana mkubwa na huyo ndio mheshimiwa, na huyu maadamu Allah amemshusha kidogo kwenye hali na uwezo, huyo ndio wa kutupwa na kusahaulika. Hapana. Alkullun fi manzilihi, alkullun fi manzilihi sharifun, kila mmoja kwenye daraja alowekwa na Allah ni mtukufu. Lakini ili ajione kama ni mtukufu afanye nini? Akhraj al-Imam al-Bukhari wa Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أراد أحدكم أن ينظر إلى ما فضله الله به عليه فلينظر إلى من أسفل منه، فلينظر إلى من هو أسفل منه. وفي رواية للإمام مسلم: انظروا إلى من هو أسفل منكم ولا تنظروا إلى من فوقكم فهو أولى أن لا تزدروا نعم الله عليكم. Hadithi hii ni fundisho ya kutufunza tutapokuwa na hali fulani, kila umoja ajihisi kwenye hali yake ni mtukufu. Imamu Bukhari na Muslim wamepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ikipitia sahaba Abu Huraira kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, mmoja wenu anapotaka kujua kwamba Allah amemneemesha, anapotaka mmoja wenu kujua thamani ya neema Allah amempa yeye, basi achunguze hali ya yule aliye chini yake, amchunguze aliye chini yake, ndiyo atajua kwamba Allah amempa thamani. Kwa hivyo ukitaka kujijua kwamba kwenye nafasi aliyokupa Allah we ni mtukufu, chunguza hali ya wale ambao wako chini yako, ndio utafahamu ndiyo Allah mimi amenitukuza. Kuna kile Allah amenipa cha ziada zaidi ya fulani, zaidi ya fulani, zaidi ya fulani. Kwenye upokezi wa Imamu Muslim akaja amezidisha neno lingine haliko kwa Bukhari, unzuru ila man huwa asfalu minkum. Jamani, mnapochunguza hali, chunguzeni hali za wale mnaowazidi, ndiye mjipime kwao.
Wala tanzuru ila man fawqakum, wala msichunguze kujipima kwa wale walio juu yenu. Mkijipima kwa wale walio juu yenu, mtadharau neema nyingi Allah amekupeni, mtadharau neema nyingi mliopewa na Allah. Lakini mkiwachunguza hali wale walio chini yenu, mtashukuru neema zote Allah anakupeni. Kwa hivyo wewe ukitazama Allah Subhanahu wa Ta'ala kakuwezesha, unapumua, uko mzima, unapata riziki, umeamka. Usitazame yule ambaye yuko juu yako, yuko na kasi mbele yako, utadharau kwamba Allah hajakupa kitu. Lakini ukitaka kuona Allah amekupa neema, sasa watazame wale hawana hata hiyo hali ulionayo, watazame wale wenye kuwa katika dhiki zaidi yako, utashukuru useme Allah amenineemesha, na hapo utakumbuka neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na itaonekana kwamba kutokuwa katika daraja ya fulani sio udhalili kwako, kwa kuwa wewe pia kuna watu wengi wanalia hii hali ulionayo wawe nayo. Ayuha almuslimun, ma yajri alyawma fi alalam min sira'at للحصول على الحظوظ الدنيوية إلى أن يصل إلى درجة التقاتل والتذابح والتناحر، ما هو إلا نتيجة تعكيس هذه القاعدة النبوية. فالجميع ينظرون إلى من فوقهم ولا أحد ينظر إلى من تحته. فعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: خصلتان من كانتا فيه كتبه الله شاكرا صابرا، من نظر في دينه إلى من هو فوقه فاقتدى به كتبه الله شاكرا صابرا، ومن نظر في دنياه إلى من دونه فحمد الله على ما فضله به عليه كتبه الله شاكرا صابرا، ومن نظر في دنياه إلى من فوقه لم يكتبه الله شاكرا ولا صابرا. أخرجه الإمام الترمذي. Ndugu zangu Waislamu, hali tunayoiona leo duniani ambayo imepelekea dunia kuharibika, kwa watu kukimbilia kila mtu kuwa katika hali nzuri, kila mtu kupigania kupata vitu, kila mtu kupigania kumiliki, mpaka inafikia baadhi ya watu hawaoni uzito hata kumtoa mwingine duniani ili yeye apate. Haoni uzito hata kumuumiza mwenzake ili yeye amiliki. Haoni uzito hata kufikia kummalizia mwingine, kumkataa mwingine kwa sababu yeye amiliki awe vizuri kidunia. Ni kwa sababu watu wote kimaisha tumegeuza yale mambo au ule mfumo Mtume alitaka tuendee. Jamani, tunapojipima hali zetu tuwe tunawachunguza wale tunayewazidi ili tushukuru kile Allah ametupa. Sasa leo kila mtu anajipima na mwenye kuwa juu yake, hali inampelekea kuwa kichaa mpaka niwe kama fulani. Kwa hivyo chochote kiko njiani atapitua, kizuri kibaya atapitua, kimpitua mwenzake kisimpitue atapitua, ili tu awe kama fulani, ili tu afanane na fulani. Ndio dunia ya leo iko hivyo, kwa sababu ya kugeuza mafunzo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwataka walimwengu kwenda nayo ili ulimwengu uwe salama.
Ndio maana dunia umeona inakuwa na vurugu, inakuwa na fujo, watu wanauana, watu wanapigana, wakipigania maslaha ya dunia. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwenye hadithi imepokelewa na Imamu Tirmidhi, imetoka kwa sahaba ambaye ni Amr ibn Shu'aib, naye kaitoa kwa baba yake na kwa babu yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kuna mambo mawili, yule atayemiliki hayo Mwenyezi Mungu atamfanya mwingi wa subira na shukurani duniani. Mwingi wa subira na shukurani duniani, atashukuru sana. Jambo la kwanza, yule ambaye atakuwa kwenye mambo yake ya kidini, mifano yake anajipimia wale waliyemzidia kwenye dini, wale wenye kumzidi juhudi kwenye dini ndiye anawatazama, basi juhudi zake zitazidi kuwa nyingi kwenye dini, kwa sababu kila akijipima kwa wale anaona wamemzidia, naye anazidi kujipima kwao. Mimi Mwenyezi Mungu amenijalia hali fulani, anatoa muda wake wote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mimi mbona sijatoa? Atatoa muda wake. Fulani anatoa milioni 2-3 kwa ajili ya Mungu na uwezo wake ni ule, mimi nitatoa. Na ndio walikuwa maswahaba wakashindana kwa ajili ya kupimia dini yao. Kila umoja anajipima kwa mwingine amefanya nini kwenye dini. Huyu atakuwa mwingi wa kumshukuru Mungu na mwingi wa kuzidisha mambo ya kidini, kwa sababu anajipima kwa wale wenye kumzidi. Lakini leo sio hivyo tunafanya. Hivi kwenye dini, mambo ya kidini watu wanawapimia wale wako chini yao. Si afadhali hata mimi naswali bwana, fulani hata kuswali haswali, fulani kwanza hata analewa. Kwa hivyo ajipe nafasi ya kuonekana kama hajafanya kosa hili. Bwana, mbona unafanya? Mimi tu kina fulani haujui mambo yao wewe. Wale wanafanya hivi na hivi na hivi. Iwe sababu ya kuonekana yeye asilaumiki kwenye haya makosa anayoyatenda, kwa kuwa fulani na fulani wana makosa kadhaa. Sasa wewe umeombwa ujipame au ujilinganishe kwenye dini yako na wale wenye kukuzidi kwenye juhudi za dini, kama walivyokuwa maswahaba. Sawa. Jambo la pili, yule ambaye kwenye dunia yake atakuwa na kawaida ya kujilinganisha na mwenye yeye amemzidi, kisha akaona tofauti, akamshukuru Allah kwa ile tofauti aliyoikuta kwake dhidi ya yule, Allah atamjalia siku zote atakuwa mwenye kushukuru na kusubiri hali aliyonayo. Sasa we Allah amekujalia una uwezo wa kutembea kwa miguu yako, kisha unataka umuone aliyepita na beskeli, ndio utazao fulani huyu Mungu amemjalia, mimi nakwenda kwa mguu. Hutoshukuru hata siku moja neema ya miguu Allah alikupa. Lakini Allah amekujalia una uwezo wa kutembea, ukamtazama yule ambaye ameshindwa kutembea kwa miguu yake mwenyewe, ukaona tofauti baina yako na yeye, utashukuru daima hii neema. Umeamka asubuhi, una sehemu umeamka kwako, umekaa, umepata chai, umekula, alafu bado unajipamana yule ambaye yeye ni bwana biashara, mwenye makazi mengi, mwenye maendeleo. Hutoshukuru neema umepata nyumbani kwako. Siku zote utaona wewe umesahaulika. Lakini ukitazama kuna wale hata tonge usubuhi au chai hajapata mpaka jioni. Ameamka asubuhi kaenda kufanya kazi, ametumika mpaka saa 11 ndiye anafungashiwa malipo ya siku. Anapita kwenye kisoko cha jioni, ananunua nunua vimaharage, ananunua vidagaa, anafungasha na unga, anakimbia nyumbani, watoto wawashe moto. Wewe tokea asubuhi moto umewaka. Haujaona hii tofauti Allah amekupa, hutoenda umeshukuru hata siku moja neema Allah amekupa. Kwa hivyo Mtume akasema yule atayetazamia mfano kwenye dunia yake kwa yule ambaye yeye amemzidi, akamsifu Allah na kumshukuru kwa kile ambacho amekiona ni tofauti baina yake na yule, Daima Allah atamjalia mwingi wa shukurani, mwingi wa subira kwa hali aliyonayo. Lakini yule atakayekuwa anajipama na wenye kumzidi hali, daima hatoshukuru kitu na daima hatosubiri hali yoyote aliyokuwa nayo. Hayo ndio mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukiyatembelea dunia itakuwa na amani na sisi tutakuwa na utulivu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu fayafawzal mustaghfirin. Alhamdulillah hamdan shakirin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, faqad kana min wasaya Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ala sahabatihi ma awsahu li Abi Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu, kama yaqul: awsani habibi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bisab'in, bihubbi al-masakin wad-dunuwi minhum, wa an anzura ila man duni wa la anzura ila man fawqi, wa an asila ar-rahima wa in udbirtu, wa an la as'ala an-nasa shay'a, wa an aqula al-haqqa wa in kana murra, wa an la akhafa fi llahi lawmata la'im, wa an ukthira min qawli la hawla wa la quwwata illa billah. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, katika nyusia nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa kwa maswahaba, tunakuta usia ambao ameuandika Imamu Tirmidhi katika kitabu chake kwamba Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu, mmoja katika maswahaba, anaeleza kwamba kipenzi wangu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipenda sana kunihusia mambo saba. Alipenda kila mara kunihusia mambo saba. Haya saba ni haya. La kwanza, alikuwa ananihusia niwapende maskini wenye hali ya chini. Bihubbil masakin, alinihusia niwapende maskini, wadunuwi minhum, na nijaribu kuwa pamoja nao, niwe nawasogelea, naongea nao, nisijiweke juu. Ukiwa na hali ya juu, basi wasogelee wale wa hali ya chini, uwe nao, kusionekani kwamba we na wao ni tofauti kubwa, kuna umbali. Akanihusia jambo la pili, niwe nachunguza hali ya wale ninayewazidia, an anzura ila man duni, niwe nachunguza hali kwa kujipima mimi nilivyo leo, je, niko vizuri au nitazame wale ninayewazidi mimi, na nisijipime kamwe na wale wanayonizidi, kwa sababu nikitazama wanayonizidi sitomshukuru Mungu kwa yale anayonipa. Tatu, alikuwa ananihusia nijaribu kujenga familia yangu na kujiunga nao, an asila rahiba wa in udbirtu, nikusanye familia yangu, japokuwa watanichukia, lakini mimi niwasogelee. Kuna wanadamu lengo lao na tabia yao ni kujipenda na hawamtaki mwingine, kila kizuri chake kwa mwingine kosa, husda, chuki. Lakini Mtume anatuambia wewe, hata wakifanya hivyo wapende. Mtu mmoja alikuja kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, mbona mimi kwa ndugu zangu najaribu kujisogeza, lakini wao wananichukia, wananikataa. Mtume akamtazama akamwambia, la in kunta kama qulta faqad sakanta bahbuhata aljanna. Hakumkatalia madai yake, lakini alimwambia kama unavyonieleza ndiyo sifa yako, wewe unawapenda watu lakini watu wanakuchukia na unaendelea kuwa hivyo, basi ni kama umenunua, uko na tiketi ya kuingia katikati ya janna ya Mwenyezi Mungu. Wewe kuishi wanakuchukia, wanakukataa, lakini unaendelea kuwapenda, basi jua wewe ni kama umeishaingia katikati ya janna ya Allah. Kwa hivyo Ananihusia niwasogeze, niunge familia yangu na ndugu zangu, japokuwa watanikataa. Jambo la tatu, alikuwa ananihusia niache kuambia watu shida zangu, kulilia watu, mimi niko hivi, mimi niko hivi. Mlilie Allah. Hakuna haja kulilia watu shida zako, mlilie Mwenyezi Mungu. Jambo la tano, alikuwa ananihusia Mtume sallama niwe msema kweli, japokuwa patakuwa uchungu kwenye ule ukweli. An aqula alhaqa wa in kana murra, niseme ukweli japo kuna uzito. Na jambo la sita, alikuwa ananihusia an la akhafa fillahi lawmata laim, nisimchelei mtu au nisichelei lawama, atanilaumu bwana. Lile ningelisema kwa ajili ya Allah naliogopa kwa ajili ya lawama. Na jambo la saba, alikuwa akinihusia ninapoona mambo, napoona uzito umenizidi, nizidi kusema la haula wala quwwata illa billah, hakuna chenye nguvu na chenye uwezo ila kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo haya masaba ni moja katika usia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nyingi alizokuwa akiishi anawaambia maswahaba. Moja katika hayo, tuchunguzane hali kwa kuangalia wale tunayewazidi, tushukuru neema za Allah. Ndugu zangu Waislamu, kila mmoja kwenye daraja Mungu alimpa ni mtukufu, na kila mmoja kwenye nafasi Mungu alimweka ni nafasi tukufu. Kilichobaki, kila mmoja nafasi yake imjalie iwe sababu ya kuipata janna. Kama ulipewa utajiri, utajiri wako iwe sababu ya kupata janna. Na kama ulipewa umaskini, umaskini wako kwa subira yako na uvumilivu wako iwe sababu ya kupata janna. Lakini iwapo daraja zetu tulizopewa zitatudanganya, tajiri akadanganywa kwa kibri na ukaidi na kujiona, na maskini akaona kwamba Allah hana huruma naye, hakumjali, basi tujue tumemdhania Mwenyezi Mungu kinyume na alivyotukusudia, na hapo matokeo ni hasara kubwa katika maisha yetu. Pia huku mbele ya Allah tunapokwenda tutakuwa na hasara kubwa. Ala wasallu ala alhadi albashir kama amarakum bidhalika al-latif al-khabir. Qala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Famtithalan li amri Allahi azza wa jalla wa hubban bi rasulihi. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أربعة خلفاء رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن ستة من العشرة المبشرين بالجنة، وعن جميع الصحابة والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، واجعلنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واحم حوزة الدين يا رب العالمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم انصر السنة وأهلها يا رب العالمين. اللهم انصر السنة وأهلها يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار في بلدنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار في جميع ربوع الدولة يا ذا الجلال والإكرام. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله.
اللهم يا من على العرش.